Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kushibishwa kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, "Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
And he said, A certain man had two sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of good that falleth to me. And he divided unto them his living. And not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen of that country, and he sent him into his field to feed swine. And he would fain have filled his belly with the husk that the swine did eat, and no man gave unto him. And when he came to himself, he said, How many hired servants of my father's have bread enough and to spare, and I perish with hunger? I will arise and go to my father, and I will say unto him, Father, I have sinned against thee and before against the heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servants. And he arose and came to his father. But when he was yet a great way off, his father saw him and had compassion, and ran and fell on his neck and kissed him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nakwambia, kusema na neno la Mungu, tulia, utafakari,
That's what I tell you. Reading the word of God, normally sit down and meditate.
utajifunza mengi hapa.
You'll learn a lot from there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwanza mimi najifunza la kwanza
First of all, I'm learning the first thing here.
ni ndugu wawili hawa, wote wamegawanyiwa baraka na baba mmoja.
These are two brothers. All have been given blessings by their father.
Yeye haondoki miguuni mwa babake,
One him doesn't leave the feet of his father.
vile alivyokuwa akisikiza baba, enda shamba anaenda, kachunge ng'ombe anaenda, kalishe kondoo anaenda.
How he used to listen to his father. Go to the farm, he goes. Go keep the cattle, he goes. Go feed the sheep, he goes.
Kweli amepewa fungu la baraka ndilo hili,
Truly has been given a fold of blessings.
lakini alichukua akaweka, akaendelea kusikiza vile alivyokuwa akisikiza baba.
But he took and kept and continued listening as how the same honor he had,
Heshima ile ile aliyokuwa nayo hakuiacha, maana amepata baraka.
he didn't leave because he has got the blessings.
Huyo akawa salama.
This one was saved.
Mwingine amebarikiwa,
One has been blessed.
Mungu si kitu kwake.
God is nothing unto him anymore.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo anaenda kwa njia zake.
Then he goes to his own ways.
Mke si kitu kwake, mume si kitu kwake.
The wife is nothing unto him. The husband is nothing unto her.
Yale yale aliyofundishwa hata yakamuokoa,
The same he was taught till he was saved.
kule kupokea kunamuondokea,
Receiving goes away from him,
kule kuamini kunamuondokea.
and believing goes away from him.
Vile alivyojaliwa kupokea mpaka akapata baraka,
The way he was enabled to receive till he got the blessings.
vile alivyotubu mpaka akaona wokovu.
The way he repented till he saw salvation.
Kwa vile leo amepona, mwili haumi huku na huku,
Because today he has recovered. The body is not experiencing any ache.
toba hiyo inamuondokea.
That repentance goes away from him.
Tamkuta yuko huko kama gesti wapi, bana ni mzima.
You will find him outside there in the guest because he's all.
Anarudia Mungu tu wakati shida zimekujia,
He returns to God only at a time problems have come unto him.
ndio utamuona ndiye huyu.
That's when you'll see him around here.
Pastor, mimi nimekuja, mambo yamekuwa mabaya.
Pastor, I've come. Truly things are not good.
Leo nimekuja mimi kabisa niwe wahumu kabisa, ni basi.
Today I've come myself. I want to stay here. It's enough for me.
Maana shida zimemjia sasa.
Because the problems have come upon him.
Wako waongofu kama wao.
There are such saved people.
Na wanasema hivyo, lakini moyoni ni zile shida.
And they say that way. But in their heart, they have the problems.
Si kwamba kule ndani ameamua kugeuka, amezingatia, ameona njia alizonazo ni mbaya.
Not that in them, he has decided to change. He has considered and said, the ways I have are evil.
Ndio utaona mwongofu huu kulakiwa na mema ya Mungu ni vigumu.
That you see, being embraced with good things is so difficult.
Anasema mimi nimerudi kabisa, mimi
He says, I've returned.
anaungama yote, lakini mbona haweki kifuani huyu?
He is confessing everything. But why is he not kissed or embraced?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana mpotevu huyu amerudi,
The prodigal son has returned.
hata baba hajajua ana yapi mengine ameyaleta,
Before the father knew what he had in his heart, he ran unto him and put on his chest.
akamkimbilia akamtia kifuani. Hata yuko kifuani mwa baba ndio anasema, baba nisamehe, mimi nimekosa.
On the chest there. That's when he says, Father, forgive me.
Na ni baba ndiye alimkimbilia, si mwana alikimbilia baba.
And it's the father who ran unto him, not the son who ran to the father.
Kuonyesha moyoni alikuwa amegairi.
Showing in his heart, he had confessed.
Ndio mtu moyoni ukijaliwa kugairi kutoka kwa njia zako mbaya, Mungu akiona kabisa moyoni mwako mmeingia toba, kusema mimi vita vya nyumbani ni basi,
That's why once you enable in your heart to confess, God to see the repentance in your heart, saying it's enough for the battles at home, or the insults, it's enough.
matukano ni basi, na kweli umeamua kugeuka
And truly you've decided to change.
hapa moyoni, umeondoka mabaya yako,
In your heart, you've left your evil.
umeamua kuja kwa la Mungu.
You've decided to come to the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata kabla hujafika kutenda hilo,
Even before you do,
utaona mema ya Mungu yanakujia.
you'll see the good things of God coming unto you.
Ndio nikawaambia jana,
That's what I told you yesterday here.
ukiona wewe ukihubiri,
When you see when you're preaching,
kuna mwingine kila Jumapili hakosi yule.
there's one every Sunday coming.
Hata kuna mgeni anasema mimi na neno moja tu.
There's a visitor, he says, I only have one matter with me.
Amba mgeni yuko pale, mimi pastor.
We have a visitor with us here. No, pastor, for me, I have only one.
Sawa.
It's okay.
Sawa.
It's okay.
Mimi kinachoniumiza ni uchungu.
What is giving me problem
Nina mume ambaye ana maneno magumu.
is bitterness. My husband is crooked.
Nina mwana mimi ana maneno ya kusumbua.
I have a child bothering me so much.
Nina mama vyaa mimi sijui nitaishi naye je.
My mother-in-law, I don't know what's wrong with her.
Lakini atakalo ni aone yeye amebadilika, huyo anayemkosea si huyu mwenyewe ameamua kubadilika.
But what she wants is to see the other party changing, not him or her changing.
Utaona wema wa Mungu hauingii kwa huyu mtu.
You'll see the goodness of God not coming to this person.
Maana hajaamua yeye kuondokea ubaya wake na kuja kwa hili la Mungu.
Because he has not decided to leave his evil and come to that of Jesus.
Ndio utakuta unaongoza mtu haingii kwa wema kivipi?
That's why you'll see you are guiding one, he doesn't get to good things.
Na ukiangalia nayo yazungumza ni ya kuokoa.
And when you see what he talks, he's meant to be saved.
Maana hapa ndani ya moyo hajaamua kuondoka kwenda kwa la.
Because in his heart, he has not decided to live and go.
Mbona asitiwe kifuani na Mungu
Why shouldn't he be embraced by God
akaponywa na kuokolewa ndani?
and be healed and be saved?
Mwingine ana maswali, sasa hivi iwe niache mipango ya kando, nitakula nini?
One has questions. Now, right now, I leave affairs out of marriage. What will I eat?
Na mume ni yule yule.
And the husband is the same in nature.
Hata nimesomesha wanangu kwa njia hiyo, angalau napata mtu ananipatia kaelifu.
I've schooled my children through this manner. One gets me 1,000 shillings.
Sasa anaungama hayo kwa sababu viungo vinauma.
So she's confessing this because the limbs are aching.
Hata utasema huyu mtu ameamua kugeuka huyu,
You'll say, truly, this one has decided to change.
lakini hapa moyoni ana maswali.
But in his heart, he's questioning now.
Sasa hayo maisha sasa, maana unamwambia hii ni uache, hii ni uache, lakini ana swali hapa ndani.
Because you tell him, leave this, leave this. But he's questioning in him right now.
Sasa yeye anaona mbele, sijui itakuweje.
He's saying, I don't know how will the future be.
Hajaamua kuondokea ubaya.
He has not decided to leave the evil.
Ndio utashangaa dada huyu, ndugu huyu
That's why you'll be surprised with this brother or this sister.
anayoyaungama kweli ni ya kuwa mtu apone, aokoke.
What he's confessing, he ought to be healed.
Mbona tunaomba haingii kwa mema?
And why do we pray he doesn't get to good things?
Kwa nini? Maana hapa moyoni hajajaliwa toba ya kuondokea mabaya.
Because in his heart, he has not been enabled the repentance to leave his evil.
Wananiambia niache njia hii na ile,
They tell me to live this way and live this way.
maisha yatakuweje kesho?
How would the life be?
Wananiambia niendelee kushikamana na mume huyu. Ni kweli, lakini hali alionayo
They tell me to continue clinging to this husband. But the character he has,
huyu mtu si wa kuishi na mtu.
you can't live with such a person like this one here.
Hajaamua
She has not decided
kuondoka kwa lake kuja kwa la Mungu.
to leave her own and coming to that of God, be submissive, you wives.
Enyi wake tini waume, enyi waume pendeni wake zenu.
You husbands love your wives.
Alilonalo hapa ndani ni kuona mtu huyu.
What he hath in him is to see this person here.
Ndio unasikia wengine wanaenda mpango ya kando, ni mtu na mke kama huyu.
That's why you see some going to affairs out of marriage, yet you have a wife at home.
Ndio unaweza kuona mtu mnamuombea mema kweli, lakini hayaji zile baraka, ule wokovu haukamiliki.
That's why you can see you are praying for good things to somebody, but blessings, the salvation is not perfected.
Ni hapa ndani ya roho yake hapa,
In his soul here,
hajaondoka kwa lake kwa baya lile, ndani ya moyo wake.
he has not left his own. In his heart,
Maana Mungu anaangalia ndani ya moyo,
because God is looking at deep the heart, not what you speak out.
si hayo unayoyaongea tu haya. Moyo wa mtu ndio Mungu anaona.
Somebody's heart is what God is looking at.
So ili Mungu afanye kazi na mtu ni ujaliwe toba hapa ndani.
So for God to work with somebody, you need to be enabled the repentance in you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio kinasema alipokuwa angali mbali,
That's what the Bible says. When he was far off,
babake alimuona akamkimbilia, akamtia kifuani.
his father saw him and ran unto him and put him on his bosom.
Leteni pete.
Bring the ring here.
Huku yeye anasema baba unisamehe.
He's saying, Father, forgive me.
Hata baba asikilize hayo.
The father is not listening to this.
Leteni vazi
Bring the robe here
na viatu, maana msamaha ameupata tangu huko porini.
and the shoes too. Because he got the forgiveness from right there in the bush.
Mungu amemuona.
God saw him.
Sasa anatimiza la Mungu linalosema ungameni ninyi kwa ninyi.
So if fulfilling that of God, what it says, confess to each other.
Lakini msamaha unatoka ndani ya mtu wakati ulivyojaliwa kujuta kwa makosa yako na umeamua kuondoka kwa ubaya wako kuja kwa la Mungu.
But the forgiveness comes from somebody as much as you're able to regret for your trespass, and you've decided to leave your evil and coming to that of God.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio inaitwa toba.
That is called the repentance.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ilikuwa ndani ya huyu ndugu yetu.
That was what was in our brother here.
Ndio ukisoma hapo chini anasema
That's why when you read down there, he says,
alipokuwa angali mbali babaye
when he was far,
alimuona akamwonea huruma, akamwendea mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
his father saw him and he was so sympathetic, ran unto him and kissed him.
Akambusu sana sana.
He kissed him so much.
Yule mwana ndio akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
The son said, Father, I'm sorry before thee and the heavens.
sistahili kuitwa mwana wako tena.
I don't deserve to be called your son anymore.
Lakini baba aliwaambia watumishi wake, leteni pete, leteni upesi vazi lililo bora.
But the father told the servants to bring the ring. Bring very fast a very good robe.
Haleluya.
Hallelujah.
Toba hiyo iko
Repentance.
ndio inafanya kazi.
That is what works.
Kujaliwa kuwa na roho ya kumrudia Mungu ndani namna hiyo,
When enabled to have the Spirit to return unto God in you,
Mungu atafanya kazi.
God will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Unahubiriwa kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu, huna kitu, lakini moyoni umejaliwa toba kuamini hili,
You are preached to serve God and giving unto God. You don't have anything with you, but in your heart, you've been enabled the repentance to believe.
umejaliwa furaha ya kutenda hili,
You've been enabled the joy to do that.
umejaliwa amani ya kufanya hili.
You've been enabled the peace to do so.
Umeondoka kwa lako kwamba ni upuzi au ni kupoteza, umeingiwa hiari ya kufanya hivi.
You've left your own feeling it's foolishness or you are losing. You have the willingness to do so.
Ndani mwako mumeingia furaha ya kufanya hivi, mumeingia toba ya kutimiza hilo.
In you, you have the joy to do so. You have the repentance to fulfill so.
Tunatamani Mungu angenifanyia mlango leo.
Till you desire God, should you make a way for me today?
Utaona kunatokea mlango.
You will see a gate opening.
Amen.
Amen.
Utaona kunatokea mlango wa mtaji,
You see a gate appearing here of capital.
unaanzisha biashara
You start a business.
ili litimie ile furaha yako ya kumtumikia Mungu, tena upate chakula.
For your joy to be fulfilled, to serve God, again you get the food.
Mungu anapoona kule moyoni.
Whenever God sees in you that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko mbali kweli, hujafikia kufanya hilo la Mungu, lakini Mungu aone uko tayari kabisa moyoni kwa 100%.
You are far truly, you've not done yet that of God. But God to see you very ready, 100% in your heart.
Umeamua mashindano yangu ni basi, kupinga kwangu ni basi, udadisi wangu ni basi.
You've decided, I no longer compete, I no longer resist anything, I no longer spy around.
Mungu atakulaki na wewe.
God will embrace you with good things.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.